Kwa majina ni Ustadh Abubakar Okwayo Shtandi, nikiwa imamu wa Tawakal Mosque, vile vile mudiri wa Madrasa Tawakal Kakamega Islamia. Kwanza tunachukua shukurani turegesha shukurani kwa Mwenyezi Mungu ambaye kwamba ametujalia kuweza kufika mahali hapa ama kuifikisha siku ya leo, na tunashukuru wote ambao kwamba wamesimama na sisi, tumesimama na sisi ambao kwamba wametufikisha hapa katika kiwanda hiki cha Busia Sugar Factory kwa ajili ya kuwaleta watoto wetu waweze kujifundisha na vile vile kutoka nje ya mji kuangalia mabadiliko, kwa sababu tunajua tumeelekezwa na mtume wetu kwamba popote unapoenda unapata kusoma. Kwa hivyo tunachukua fursa hii kwanza kuwashukuru wote waliosimama na sisi Madrasa Tawakal mpaka kuweza kufikisha ama kufanikisha safari hii. Pili, tunashukuru mwalimu wetu Sheikh Sadala ambaye kwamba aliweza kushirikiana na sisi kwanza mwanzo mpaka kufikisha watoto hapa ambapo kwamba tumefika.
Kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametutoa Kakamega kuja kufika hapa kwa kiwanda chetu cha Busia Sugar Industry ili kuwatembeza wanafunzi wetu matembezi ambayo ni ya kielimu, wajifunze namna sukari inavyosagwa na kadhalika. Pia tungependa kushukuru sana Madrasa ya Tawakal na uongozi wake kwa kufanya hima kuweza kuwaleta wanafunzi hapa kama walivyofanya mwaka uliopita, pia mwaka huu wamefanya tena, na hii si jambo la kudharauliwa, maanake hii ni moja katika mambo ambayo kwamba inawapa hima na bidii wanafunzi kusoma wakijua kwamba kuna safari kama hizi za kielimu, na ningelipenda pia madarisi zingine ziweze kuiga mfano wa Madrasa ya Tawakal ili nasi tuwape moyo wanafunzi wetu kuweza kujifunza dini yao wakijua ya kwamba yale yanayopatikana katika mashule pia inaweza patikana katika nini, katika madrasa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumefika katika kampuni yetu kubwa ya Busia Sugar Industry, sukari na ambayo ni tamu kushinda asali. Tumefika na watoto zetu wamefurahika, tuko tayari kuingia. Wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pia inafaa sisi kama Waislamu tukue, ukiingia supermarket tunatafuta Busia Sugar, unatafuta sukari ya Busia, sukari yetu.
Sukari yenu Naam.
Unakunywa sukari inaingia vizuri bwana.
Una promote pia Waislamu sababu
Waislamu
Ndio laini.
ni kampuni ya Kiislamu,
ya naam
Naam.
una support Uislamu, dawa.
ya mashallah ni watu wakubwa, na ukiangalia hii sehemu miwa tupu, na leo tutajionea sukari namna ambavyo kwamba inaundwa.
Naam.
Miti ya sukari hiyo tutatoa, tuangalie, tuchukue mbegu tupande nyumbani, tusikuwe na wasiwasi.
Hii ni weighbridge. Kazi ya weighbridge ni kupima ni tani ngapi za miwa zimeletwa. Tani za miwa zinaondolewa kwa tractor, ile weight ya tractor, alafu anapata tani ngapi zimeletwa. Sawa. Hiyo inaandikishwa kwa jina la huyo mkulima. Sawa. Alafu ana multiply na pesa ambayo analipa kwa tani. Sawa. Miwa ikishaingia hapa, then inapelekwa kwa Kenya. Inakuwa stocked hapo ikingojwa kuwa crushed. Sawa. Sasa hapa ni weighbridge, alafu inaenda kwa Kenya. Sawa. Tunaona hizo zote zinakuja kupimwa hapa.
Wacha twende, lakini usiguse kitu.
Kuna tractor inaingia pale, alafu hiyo inachukua miwa inaweka inamwaga kwa table. Sasa hiyo ndio table, na hiyo table operator ndio ule pale juu kwa kale kanyumba. Shamuona? Ako pale. Sasa yeye kazi yake ni kuvuta miwa. Akisha kuna bado pale akishafinya hiyo miwa inakuja pole pole, kuna chain pale zinavuta hiyo miwa. Inakuja pole, sasa unaona? Ashaanza kuvuta. Inakuja pole pole mpaka kwa cane carrier. Sasa hii ndio cane carrier hii. Hiyo ikishamwagika hapa, unaona vile ina move pole pole. Inaenda pole pole mpaka kwa kika. Hiyo kitu mnaona inazunguka hivi hiyo. Iko na vitu. Hiyo ni kika. Hiyo kika miwa ikifika pale kama imejaa sana kama hiyo, itajaribu kubalance.
Yes.
Inajaribu kubalance iwe level kama hapa hiyo. Unaona hapa? Hii. Inajaribu kubalance hiyo iwe level kama hapa na inapita. Ikishapita pale pale kwa kika, kuna kitu inaitwa chopa. Tutafika pale tuione vizuri. Sawa sawa? Sasa hapa movement tu ya miwa. Ile fika kwa cane carrier, hii ndio cane carrier hii. Simu yote hii cane carrier. Kazi yake ni kuvuta tu miwa mpaka pale kwa kika. Ikishapita kwa kika, kuna chopa, kuna leveler, kuna pusher, kuna vaporizer, ikienda hivyo. Mtaziona huko mbele. Sawa sawa?
We do generate water for two main purposes. One is for domestic use and the other one is for steam generation. Unaelewa? Now for domestic purposes, ni ile yenye tunaoga, tunakunywa, tunafanyia all those other stuff. And remember that one, hiyo ni kitu watu na kidogo tu, usilambe mingi.
Ini ya kulamba. Mwasha.
Tunafanya nini? Vibaya. Mbaya. Mbaya.
Hii zamani tulikuwa tunalamba kwa barabara.
Sukari nguru.
Kwa lami ikimwagika hivi tunalamba.
Molasses. Molasses tulikuwa tunalamba.
Ilikuwa inamwagika hivi kwa lami, unaenda kwa lami.
Naitwa Rema. Umeanza kunibamba.